Karibu sana mpenzi mtazamaji wangu, nimekuletea ramani ya kisasa kabisa. Hii ramani sio ngeni machoni kwano, nimeirudisha tena kwa mara ya pili. Ni kwa nini? Kwenye ramani nilivyoipost hii iliyopita, kama ilivyo hivi hivi, hamna mabadiliko, ni ile ile. Kuna makosa kidogo yalifanyika sehemu moja kwenye matamshi. Badala ya kutamka nyumba hii inajenga tofali 6,000, nilikosea nikasema 8,000. Kwa hiyo hiyo kauli naifuta, sio tofali 8,000 bali ni tofali 6,000. Kwa hiyo naielekeza video hii mwanzo mwisho upya kama ifuatavyo. Ramani ya kisasa ya nyumba nzuri ya vyumba vitatu inayofaa kwa familia. Itazame vizuri sana wewe mwenyewe hiyo nyumba inavyovutia. Leo hapa kwa Mjenzi wa Nyumba TZ nimekuletea ramani ya nyumba inayoficha bati pande tatu. Ukiwa mbele ya hii nyumba huoni bati, pia ukiwa kushoto huoni bati, na ukiwa kulia kwa hii nyumba huoni bati. Bati linaonekana nyuma ya nyumba na ndiko inakomwaga maji ya mvua. Kwa maji ya mvua yanaelekea upande mmoja wa nyuma ya nyumba. Nyumba hii ina vyumba vitatu, na katika hivyo vyumba kimoja ni master bedroom, yani ni chumba kikuu, chumba cha nyumba. Na kwenye hii master kuna dressing room. Kale ka sehemu mtakapo mnaweza mtaweka kabati lenu pale, alafu mnakuwa mnabadilishia nguo, viatu, nini pale, ndio pa kujiandalia maandalizi yote pale. Na hivi vyumba vingine viwili vya kawaida vyote vina choo ndani, na maanisha ni self container. Kuna sebule moja, dining, jiko, store, choo cha wote, na maanisha public toilet. Veranda mbili, veranda ya mbele ya nyumba na veranda ya nyuma ya nyumba ya kuingilia mlango wa jikoni, hii ya nyuma ya nyumba hii. Korido mbili na prayer room. Hii prayer room unaweza kutumia kwa maombi na matumizi mengine utakayokusudia, au unaweza kugeuza kuwa ni chumba kwa sababu ni kikubwa na kina sifa cha kuwa chumba cha kulala. Na pia kuna study room. Hii ni kwa ajili ya kusomea au wengine wanapenda kutumia kuwa na ofisi ya nyumbani. Hii nyumba imedisainiwa kwa lengo la kutumia mtu mwenye familia kubwa, tena bila kubanana banana. Naweza kusema nyumba hii haimfai mtu asiye na familia. Ni nyumba nzuri na yenye utofauti mkubwa na zile zilizozoeleka mitaani. Ukiangalia nyumba yote ni nyumba ya kisasa sana na inavutia kutokana na jinsi ilivyodesainiwa. Hii nyumba inatumia gharama kidogo kwenye paa. Sehemu nyingine gharama yake ni kama kawaida tu za kawaida, kwa hiyo ni kubwa. Ila kwenye paa ndio inakotumia gharama kidogo. Nyumba hii imedisainiwa kwa ubora wa hali ya juu. Inatumia material mengi ikiwa wewe kiwanja chako ni kikubwa au kipato chako ni kikubwa. Hii nyumba inakufaa sana kwa sababu ya wingi wa material yatakayotumika. Kwa hiyo gharama za ujenzi zitakuwa kubwa na inahitaji mtu aliyejipanga vizuri. Ina maana kujipanga sasa hapa umeandaa hela zako vizuri. Na kama hujajipanga vizuri, inatakiwa uwe na mipango ya muda mrefu. Kwa maana kwamba utakuwa unajenga sasa kwa awamu, utaweza kwenda wakati mmoja, utakuwa unajenga kwa awamu, unajenga, unatafuta tena pesa, unakuja tena unajenga, unasimama, unatafuta pesa na kuendelea na kuendelea na kuendelea hadi nyumba inakamilika. Nyumba hii inatosha kwenye kiwanja cha kuanzia mita 20 kwa mita 25 na unabakiwa na eneo dogo kwa ajili ya matumizi yako mengine. Ikiwa utakuwa na eneo kubwa zaidi ya hili, basi ni nzuri zaidi. Ina urefu wa mita 20.9 na upana wa mita 14.2. Kama kiwanja chako kipo tambarare na unajenga msingi kwa kutumia mawe, utatumia tripu 18 za mawe, na ikiwa utajenga msingi kwa kutumia tofali za bloko, inatumia bloko 2000 kwenye msingi na bloko 4000 kuinua boma. Jumla ya tofali zote zitakazotumika ni tofali za bloko 6000. Inatumia mifuko 55 ya sementi kwenye ujenzi wa msingi, pia inatumia mifuko 100 kwenye ujenzi wa boma na inatumia mifuko 20 kwenye kazi yote ya zege. Jumla sementi zote zitakazotumika ni mifuko 155. Inatumia nondo 80 za milimita 12 na mchanga tipa 7 na kokoto tipa 2. Mbao za kenchi pisi 190, mbao za papi ni pisi 115 na bati za futi 10 pisi 78. Kwa kwenye papa gharama yake ni ndogo, bajeti yake ni ndogo, hata bati tu hata 80 hazifiki. Vipimo vyote vimezingatiwa kutokana na ukubwa wa nyumba. Pia madirisha, nguzo, ngazi na ukubwa wa vyumba vipo katika vipimo vinavyokubalika kitaalamu, na hata muonekano wake wa ndani na nje ni wa kuvutia sana kama wewe mwenyewe unavyoona.
Sasa umefika wakati kuacha ujenzi wa kujenga kwa mazoea. Jitahidi kuwa wa tofauti mtaani kwako, hata kama hauhitaji nyumba zenye mambo mengi, basi ni lazima uongeze tu hata ubunifu kiaina ili uweze kuwa na tofauti mtaani kwako, na kama nyumba nyingine uwe mtofauti tofauti mtaani kwako. Sawa? Usifanane na nyumba nyingine, isiwe kama za kota, nyumba zote mnajenga sare. Kwa hiyo huwa tofauti mtaani kwako na nyumba zinazokuzunguka. Kama umependezwa na ramani hii na unahitaji kuipata, hii ramani ipo tayari na imekidhi vigezo vyote vinavyokubalika na serikali ili kukuwezesha kupata kibali cha ujenzi kwa wale waliopo mijini. Na hii nyumba ina full budget kuanzia ujenzi wa msingi hadi paa. Yaani nimekuchanganulia mahesabu yote. Kwa hiyo tunapochukua ramani utakuwa unajua kabisa kila hatua utatumia kiasi gani cha material na pesa. Ikiwa umependezwa nayo unahitaji, unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hizo unazoziona ili uweze kuipata, na utaipata na bajeti yake yote ya hii nyumba. Kuipata sasa sio nitakurushia bure, nitakuuzia. Kwa hiyo nikisema kuipata simaanishi kwamba ukinipigia tu na kurushia, nitakuuzia, ni biashara. Pia nachora ramani za nyumba aina zote, ninajenga, napaua, napiga plaster, najenga malumalu na nafanya finishing zote kwenye nyumba, au naweza kusema unanikabidhi uwanja na kukabidhi funguo. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante kwa kunisikiliza na karibu sana kwa elimu zaidi na zaidi. Shukran.